Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Kishki TV, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum fi hissati Bulughul Maram biidhnillahi tabaraka wa taala. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahji ila yawmiddin wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Kishki TV, nikualike kwa kukuambia karibu ungana nami katika darsa yetu ya kitabu cha Bulughul Marami, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutaenda kusoma hadithi 227, hadithi aliyoipokea Abi Qatada. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa rahimana jami'an. Wa an Abi Qatada radiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama yusalli bina fayaqra'u fi adh-dhuhri wal-'asri fi ar-rak'atayn al-ulayayn bi fatihati al-kitabi wa suratayn wa yusmi'una al-ayata ahyanan wa yutawwilu ar-rak'ata al-ula wa yaqra'u fi al-ukhrayayn bi fatihati al-kitab. Muttafaqun alayhi. Kutoka kwa Abi Qatada, Allah mwenye radhi, anasema alikuwa mtume wa Allah, rahma na amani zimshukie juu yake, akituswalisha sisi, anasoma katika swala ya dhuhuri na swala ya alasiri katika rakaa mbili za mwanzo, akisoma Suratul Fatiha na pia kusoma sura mbili baada ya Suratul Fatiha, na mara nyingine anatusikilizisha aya, kwa maana anasikika sauti ikisoma aya, na akirefusha rakaa ya kwanza na akisoma katika rakaa mbili zingine Suratul Fatiha, kwa maana rakaa mbili za mwisho. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi, iko kwa Bukhari na Muslim. Bukhari ni nambari 759 na Muslimu nambari 451. Maneno mageni ya hadithi hii, kana Rasulullah. Qala Al-Karmani anasema mithlu hadha tartib yufidu al-istimrar. Utaratibu huu wa kusema kana Rasulullah inamaanisha hichi kitendo hakikufanyika mara moja, bali kilirudiwa rudiwa. Amma al-Ainiyu faqal aktharu al-ulama ala anna kana, wanawachuoni wengi wanaonelea kana la taktadhi almudawama, haimaanishi kudumu kufanya hichi kitu mara nyingi. Wadalilu ala dhalik, na dalili ya kufanya hivyo ya maana hii, marawahu Muslim, wametolea hoja riwaya iliyo kwa Muslim nambari 878, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil idaini wa fil jum'a yaqra'u bisabbih isma rabbikal a'la wal 'ashiya. Alikuwa mtume wa Allah, rahma na amani zimshukie juu yake, katika idi mbili akisoma sabbih isma rabbikal a'la na hal ataka hadithul ghashiya. Rawahu Muslim, hadithi amepokea Muslim. Na nambari nyingine hiyo huyo huyo Muslim, nambari 878 min hadithi Abi Huraira, hadithi aliyosimulia Abi Huraira, annahu yaqra'u yawm aljum'a biljum'a walmunafiqun, alikuwa akisoma suratul jum'a na suratul munafiqun ahyanan. Neno ahyanan jamu hin, ni wingi wa neno hin. Masdar qala al-Bukhari fi sahihi alhin inda al-arab. Al-Bukhari amesema katika sahihi yake neno alhin kwa Waarabu min sa'atin ila ma la yuhsa adaduhu, ni kutoka lisaa na kiasi kisichokuwa na idadi. Waqala fil Misbah, Imesemwa katika kamusi inayoitwa Al-Misbah, alhinu az-zaman, ni kitambo cha wakati. Qalla au kathura, iwe ni muda mfupi au ni muda mrefu. Sasa turudi kwenye fiqhi ya hadithi hii. Ujubu qira'at al-Fatiha fi rakaati as-sala kulliha, ni wajibu kusoma suratul Fatiha katika rakaa ya swala zote. Hakuna rakaa ambayo haisomwi suratul Fatiha, bali qira'atu suratul Fatiha, kuisoma suratul Fatiha katika kila rakaa ni nguzo katika nguzo za swala. Wataqaddama annahu sawab, na hii imetangulia maelezo yaliyopita kwamba hilo ndilo lililo sahihi. Istihbabu qira'atu shay' min alquran, pia ni sunna, ni mustahabu kusoma chochote baada ya kumaliza suratul Fatiha ukasoma kiasi fulani afwan, ukasoma kiasi fulani imma sura au aya kadhaa baada ya kumaliza suratul Fatiha. Fi rak'ataini alulayaini min adh-dhuhri wal asr, katika rakaa mbili za mwanzo mwa salatu dhuhri na salat al-asr. Wa mithluhu al-maghribi wal isha, na mfano wa hizi swala mbili al-asri na dhuhuri ni maghribi na isha. Wa salatu al-fajri, na salatu al-fajri, wa qad ajma alayhi al-ulama, na wanawachuoni wameshakubaliana, haithu nukila naqlan mutawatira, kwa hili jambo limenukuliwa nukuu ambayo ni ya kundi kubwa kutoka katika kundi kubwa kwenda katika kundi kubwa, mlolongo wa sanadi yake ni mutawatir. Qala fi rawd al-murabba wa hashiyatihi wa yukrahu al-iqtisar ala al-Fatiha, ni makruhu ukafupiza kusoma suratul Fatiha peke yake katika rakaa za mwanzo mwa swala ima ya dhuhuri na alasiri au maghribi au isha au salatul fajr. Fi swala fardan kana au naflan, iwe ni swala ya fardhi au swala ya sunna, lianahu khilafu sunna, kwa sababu kitendo hicho unakuwa umekhalifu mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Istihbabu tatwil arrak'ati alula ala thaniya, na inapendeza ni sunna kurefusha rakaa ya mwanzo kuliko ya pili, ya pili yake iwe imeshuka kidogo katika urefu ukilinganisha na ile ya kwanza. Fi dhuhuri wal asr, katika swala ya adhuhuri na alasiri. Qala Sheikhul Islam, amesema Sheikhul Islam, wa yustahabu an yumidda alulayain, inapendeza urefushe refushe rakaa mbili za mwanzo, wa yahdhif fil akhiraini, na upunguze katika rakaa mbili za mwisho. Lihadha alkhabar, kwa kupitia hadithi hii aliyotusimulia. Wa amatu fuqahau alhadithi ala hadha, na wanawachuoni wengi wa hadithi wanaonelea jambo hili. Kaun qira'at aldhuhur wal asri sirra huwa alafdal, kuwa kisomo cha adhuhuri na alasiri ni bora zaidi kikawa ni cha siri. Annahu la ba'sa min aljahri bi ba'dhi alqira'ati fi sirriya, hakuna ubaya kama kutadhihiri sauti ya msomaji ya baadhi ya aya anaposoma wakati anaswali swala za siri, katika swala za siri. Kwa nini? La siyama idha ta'allaqa bidhalika maslahatin min ta'limin au tadhkiri, hasa hasa inapokuwa yule msomaji amelenga maslahi fulani ikiwemo kuwaelimisha wa nyuma yake ambao wamemfuata au kuwakumbusha wale ambao wameghafilika. Dhalika anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yajharu fi ba'dhi al-ayati wa la'alla al-gharadhu min dhalika bayanu al-jawaz. Huenda Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifanya hivi, lengo ikawa labda anataka kuwaonesha kwamba inafaa kufanya hivyo. Istihbabu al-ikhtisar ala al-Fatiha fi ar-rak'atayn al-ukhrayayn min salati al-asri wadh-dhuhri wal-isha, na inapendeza na ni sunna kufupiza kuishilizia kusoma suratul Fatiha peke yake katika swala za mwisho, rakaa za mwisho mwa salat al-asri, yani rakaa mbili za mwisho mwa salat al-asri na salat al-dhuhur na salat al-isha. Wa thalathatu al-maghribi, na rakaa ya tatu katika salatul maghribi. Wasayati tahqiquhu insha Allah taala, na haya maelezo tutakuja kuyafafanua baadaye insha Allah. Anna man dhakara Anna ma dhukira fil hadithi huwa sunnatu nabii sallallahu alaihi wasallam, hichi kilichotajwa katika hadithi ndiyo sunna, yani ndio mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala zake. Rakaa mbili za mwanzo alikuwa anasoma suratul Fatiha na sura nyingine na au aya nyingine, akirefusha rakaa ya kwanza na akifupiza kidogo rakaa ya pili, na zile zingine za mwisho akizifupiza kabisa. Dhanna sahaba anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam tawala al-ula min as-salam, walidhani masahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam amerefusha rakaa ya kwanza katika swala, yuridu bidhalika an yudrika an-nas ar-rak'atul ula, anakusudia Mtume sallallahu alayhi wasallam ameanza swala na wengine labda kabla wako nyuma au wako majumbani wanakuja, ili waweze kuidiriki ile swala kabla Mtume sallallahu alayhi wasallam hajaenda katika rakaa nyingine. Lima jaa an rawi alhadithi Abi Qatada, kwa maelezo yaliyokuja kwa rawi wa hadithi hii Abi Qatada radhiyallahu anhu, annahu qal, amesema kunna nara annahu yafalu dhalik, tulikuwa tunaonelea Mtume anarefusha hivi liyatadaraka nnas, ili wamdiriki watu na yeye bado yuko katika rakaa ya kwanza. Rawahu Ibn Khuzaima wa Ibn Hibban, ameipokea hadithi hii Ibn Khuzaima na Ibn Hibban. Alqiraatu baada alfatiha laysat wajiba, kusoma sura nyingine baada ya kumaliza suratul Fatiha sio nguzo ya swala na sio wajibu. Falau iktasara ala alfatihati ajzaat sala, kama ataishilizia msomaji na mwenye kuswali kwa kusoma suratul Fatiha peke yake pasipo kusoma sura nyingine baada ya kumaliza suratul Fatiha, swala yake itakuwa imetosheleza na wala hatoambiwa umekosea au hatoambiwa arudie tena kuswali. Hapana. Biitifaqi alulama, na hili ni kwa makubaliano ya wana wa chuoni. Walakin yukrahu iktisaru ala alfatiha fi sala, lakini mara nyingine inaweza ikawa ni makuruhu kufupiza kwa kusoma suratul Fatiha peke yake, fardan kanat au nafila, kwa ikiwa ndio swala ya fardhi au ya sunna, lianahu khilafu sunna, kwa sababu kitendo hicho kitakuwa ameiacha kile ambacho alikuwa analazimiana nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam, ijapokuwa sio wajibu. Jaa fi Musnad al-Imam Ahmad, imekuja katika Musnad ya al-Imam Ahmad hadithi 11393 wa Sahih Muslim na Sahih Muslim 452 anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama kana yaj'alu ar-rak'atayn al-akhirayayn au al-ukhrayayn aqsaru min al-ulayayn qadra nisfi. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama akijalia rakaa mbili za mwisho ni fupi zaidi kuliko zile za mwanzo kiasi cha nusu yake. Kama mfano ulitumia dakika 10 kuswali rakaa ya kwanza na rakaa ya pili, basi rakaa ya nne na ya tano, ya tatu na ya nne zitakuwa ni dakika 5 5. Hii ni mimbabil mithali, nimetolea tu mfano. Kama umerefusha kiasi cha dakika 20 katika kisomo cha rakaa mbili za mwanzo, ina maana rakaa mbili za mwisho utatumia dakika 10 10. Hii ni namna ya kuleta tu mfano uweze kuufahamu zaidi. Qala al-Albani, al-Imam al-Albani rahimahullah ta'ala anasema fafihi dalilun ala anna ziyada ala al-Fatiha fi rak'atayn al-ukhrayayn sunna. Hii inaonyesha kuongeza sura baada suratul Fatiha ni sunna. Wa alayhi jamu min as-sahaba, na kitendo hichi ndicho kundi kubwa la masahaba wamefanya. Minhum Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, wa huwa qawlu al-Imam Shafi, na hii ndio kauli ya al-Imam Shafi. Qultu wa la'alla qira'atu shay'in min al-Qur'ani ba'da al-Fatiha yakunu fi ba'd al-ahwali. Nimesema kuwa kusoma chochote katika Qur'ani baada ya kumaliza suratul Fatiha yakunu fi baadhi al-ahwali, inakuwa ni katika baadhi ya hali na wala si katika hali zote. Tayib, tusome hadithi nyingine ndugu mtazamaji wa Kishki TV, kipindi cha Bulughul Marami hewani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala kunna nahrizu qiyama Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi adh-dhuhri wal-'asri Faharazna qiyamahu fi rak'atayn al-ulayayn min adh-dhuhri qadra alif lam mim tanzilu alkitabi la raiba fi surati Sajda wa fil ukhrayayn qadra nisfi min dhalika wa fil ulayayn min al-asri ala qadri al-ukhrayayn min adh-dhuhri wal ukhrayayn ala nisfi min dhalika, rawahu Muslim. Anasema Abi Sa'id Al-Khudri, Allah amuye radhi, tulikuwa tukifuatilia kisimamo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala ya dhuhuri na swala ya alasiri, tukafuatilia kisimamo chake katika rakaa mbili za mwanzo za dhuhuri ni kiasi cha kusoma Alif Lam Mim Tanzil alkitabu la raiba fi, ambayo ni sura Sajda, na rakaa mbili zingine zilizobakia katika swala ya dhuhuri na alasiri, wa fil ulaini min alasri ala qadri al-ukhrayn min adh-dhuhuri, ni kiasi cha zile rakaa mbili za mwisho za dhuhuri. Wal ukhrayn ala nisfi min dhalik, na za mwisho ni kama vile nusu yake. Hii ndiyo walivyokuwa wamepokea na wameelezea baadhi ya maswahaba. Ndugu mtazamaji, tuende kwenye mapumziko alafu kisha tutarejea tena insha Allah.
Al-Hikma Girls Secondary School inawatangazia nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza kwa muhula wa mwaka 2025. Shule ipo Temeke Mwembe Yanga jijini Dar es Salaam. Shule ni ya kutwa na ni kwa wasichana pekee. Shule inafundisha masomo yote ya science, yani physics, chemistry, biology na mathematics. Pia inafundisha elimu ya dini ya Kiislamu, bookkeeping, Kiingereza, Kiswahili, Kiarabu pamoja na kusoma na kuhifadhisha Quran tukufu. Al-Hikma Girls Secondary School ina walimu mahiri na wazoefu katika ufundishaji wa masomo yote. Shule ina mazingira tulivu na rafiki kwa mtoto wa kike kujifunzia kiakili na kiroho. Ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu tatu. Fomu zinapatikana shuleni Al-Hikma Girls Secondary School, Temeke Mwembe Yanga kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0788484158 au 0655533994 au 0622247031. Al-Hikma Girls Secondary School, never lose hope.
Kwa hadithi ambayo tuliachilizia wakati tunaenda mapumziko, nataka tuirudie tena ili uweze kuifahamu hadithi hii vizuri. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri Allah mwenye radhi anasema, kunna nahrizu qiyama Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa tukikifuatilia kisomo cha mtume wa Allah rahma na amani zimshukie juu yake, fi dhuhuri wal asri, kwenye swala ya dhuhuri na alasiri. Faharazna qiyamahu fi rak'atayn al-ulayayn min adh-dhuhri qadra alif lam mim tanzil, tukafuatilia tukakuta rakaa mbili za mwanzo mwa dhuhuri ni kiasi cha mtu kusoma alif lam mim tanzil suratu Sajda. Wa fil ukhrayain, na katika rakaa mbili za mwisho qadra nisfi min dhalika, ni kiasi cha kusoma nusu ya suratu as-Sajda. Wa fil ulayaini min al-asri, na tulifuatilia pia rakaa mbili za mwanzo mwa salatu al-asri ala qadri al-ukhrayaini min adh-dhuhuri, ni kiasi cha kuswali rakaa mbili za mwisho. Rakaa za mwanzo mwa alasiri zinapimwa na rakaa za mwisho za adhuhuri, kwa maana rakaa za adhuhuri zinakuwa hazilingani na rakaa za mwisho mwa adhuhuri hazilingani na rakaa za mwanzo mwa adhuhuri. Rakaa za mwisho mwa alasiri ni kiasi cha kusoma nusu ya surati Sajida. Sasa alasiri rakaa zake za mwanzo zimepimiwa na rakaa za mwisho mwa suratu Sajida au mwa rakaa za mwisho mwa salatu dhuhur. Kwa hiyo inakuwa ni Rakaa ya mwanzo za alasiri ni kama vile kusoma nusu ya surat As-Sajida, ambako pia wal ukhraini ala nisfi min dhalika, na rakaa za mwisho mbili za alasiri ni kama vile kuigawanya nusu ya pili mwa suratu Sajida ukawa ni mwenye kuswali nayo, kwa maana ya kuwa kama suratu As-Sajida ina aya 32, nusu yake ni 16 mfano, ndio hivyo ilivyo. Sasa rakaa za mwishoni mwa adhuhuri ni sawa na kusoma aya 16 mwa suratu Sajida, na rakaa za mwanzo mwa alasiri ni kama vile kusoma aya 16 mwa suratu As-Sajida, na rakaa za mwisho mwa suratu mwa alasiri ni kama vile kusoma rakaa 8 aya 8 mwa suratu Sajida. Hiyo ndo hesabu ya wazi ambayo unaweza ukanielewa kwa haraka. Kuna maneno yaliyotumika mageni hapa katika hii hadithi. Nahriz bifathi nuni wa sukuni alha almuhmala wa dhammi za, kuweka fatha harfu nuni na kuweka harfu ha sakina isiyo na nukta yoyote na kuweka za dhamma min babi nasri, bimaana nahrisu wa naqdiru wa nuqis, tulikuwa tunafuatilia na kukadiria na kupima. Qala fi lmisbah haraztu shay qadartuhu wa haraztu an-nakhl idha kharastuhu, nimefanya kharastu shay bimaana qadartu, nimekadiria, na wanasema kharaztu an-nakhla idha kharastuhu, nitakapokuwa nimepima hizi tende pale kwenye kitawi chake ni kiasi gani, ni makadirio. Kwa alhirz ni kukadiria tu. Sasa turudi kwenye mafunzo ya hadithi hii ambayo imetupa challenge kwenye kuielewa kupitia mahesabu. Kana qadra qiyami nabii sallallahu alayhi wasallam fil ulayaini min adh-dhuhri biqadri surat Alif Lam Mim tanzil surat Sajida, ilikuwa kiasi cha kisimamo cha Mtume wa Allah rahma na amani zimshukie juu yake, rakaa za mwanzo mwa salatu dhuhuri ni kiasi cha kusoma suratu Sajida ambayo tumesema ni kadiri ya aya subhanallah, ni kadiri ya aya 32, 62, kadiri ya aya 32, naam, kadiri ya aya 32. Wa fil ukhrayaini, na rakaa za mwisho mwa salatu dhuhur qadra nisfi min dhalik, ni kiasi cha nusu ya kusoma surat As-Sajida. Kama tumesema suratu Sajida ina aya 32, ina maana rakaa za pili ni kama vile kusoma aya 16. Wa fil ulayaini min al-asr, na rakaa za mwanzo mwa salatu al-asri ala qadri al-ukhrayaini min adh-dhuhri, zinapimiwa na rakaa mbili za mwisho mwa salatu dhuhur. Kwa maana swala ya alasiri inakuwa ni nusu ya swala ya adhuhuri. Wal ukhrayaini ala nisfi min dhalika, na rakaa za mwisho mwa alasiri ni nusu ya kuswali rakaa za mwanzo. Tumekadiria rakaa za mwanzo mwa alasiri ni rakaa ni aya 16, ina maana nusu yake ni rakaa 8. Hiyo ndiyo hesabu iliyokuwa ni ya haraka haraka. Qawluhu faharazna qiyamahu fi rak'atayn al-ulayayn min adh-dhuhr qadra alif lam mim tanzil, alivyosema hivi, tumefuatilia kisimamo cha Mtume swalla sallam katika rakaa mbili za mwanzo mwa dhuhuri ni kiasi cha kusoma suratu alif lam mim tanzil suratu Sajida. Yaktadhi anna rak'ata al-ula wa thaniya min adh-dhuhri, hapa inamaanisha walifuatilia rakaa ya kwanza na ya pili katika salatu dhuhur, kanata sawa, zilikuwa zinalingana. Bikhilafi hadithi Abi Qatada as-sabiq, tofauti na hadithi ya Abi Qatada. Wa imma an yuhmala dhalik, imma tuichukulie kwa maana hii, imma ala ikhtilafi al-awqati wa taaddudi al-waqi', au Mtume swalla salam alifanya hivi, alikuwa na swali imelingana, rakaa za mwanzo zote ziko sawa katika urefu wake, au kuna muda anairefusha ya kwanza kuliko ya pili, au kulingana na matukio. Hiyo naye ni tafsiri. Au yuqalu innal aula Talati biduai listiftahi wattaawudh. Tunaweza tukasema kwamba ya kwanza imeongezeka urefu kidogo kwa sababu kuna dua ya kufungulia swala na zimetofautiana tofautiana. Kuna zipo dua za kufungulia swala ndefu na kuna zipo fupi, kuna zipo za kati na kati. Sasa kama dua ya kufungulia swala ni ndefu, ina maana mtu ataona amesoma kiasi kirefu, kumbe alikuwa anasoma dua tu kiasi cha kwenye kusoma sio kirefu sana. Wal aula fi takhriji taarudhi alhadithaini, na katika kutoka kwenye khilafu au kupingana hizi hadithi mbili, njia nzuri sahihi, hadithi ya Abi Qatada wa hadithi ya Abi Sa'id. Ukitizama hadithi ya Abi Qatada na hadithi ya Abi Sa'id, an yuqal, tunaweza tukasema maneno yafuatayo: inna hadithi Abi Qatada ala alqaidati fi salati an-nabi sallallahu alayhi wasallam min annahu yaj'alu ar-rak'ati al-ula atwalu min ath-thaniya. Inaonesha hadithi hii Mtume swalla salam katika kanuni ya swala yake alikuwa anajalia mara nyingi swala yake raka yake ya mwanzo ni ndefu kuliko ya pili. Wa ama hadithi Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, ama hadithi ya Sa'id bin al-Khudri inatuonesha kwamba faja'ala al-mukhalafati al-qa'ida, imekuja kuonesha Mtume swalla sallama ameenda tofauti kidogo na kanuni yake aliyoizoea fi baadhi al-ahyan, katika asilimia nyingi. Fayakunu jawazu al-amrain, hii inatupa kwamba inajuzu, unaweza ukazifanya rakaa mbili zote zikalingana au ukawa unazidisha zaidi rakaa ya kwanza kuliko ya pili inayofuata. Wala amalu bil hadithaini, na kuzifanyia kazi hadithi zote mbili, illa anna al-asla huwa ma fi hadithi Abi Qatada, asili ni yale yaliyoko katika hadithi ya Abi Qatada, rakaa ya kwanza ndio alikuwa anarefusha zaidi kuliko rakaa ya pili, min tuli al-ula ala thaniya. Kama anna sunna alghaliba hiya tatwili salati dhuhuri ala al-asri, kama ilivyokuwa pia ilikuwa ni sunna ya Mtume swalla sallama, alikuwa anarefusha swala ya dhuhuri kidogo zaidi na swala ya alasiri, ya alasiri anaipunguza kiasi fulani, fil qiraati wal afali, katika visomo na vitendo. Istihbabu tatwili salati dhuhur wa qiraatiha, ni sunna kuirefusha swala ya dhuhuri na visomo vyake, ala salati al-asri, ukilinganisha na swala ya alasiri unaipunguza kidogo ukilinganisha na dhuhuri. La'alla tatwilu dhuhur anil asri rajiun ila alwaqt, huenda kitendo cha Mtume swalla sallam kurefusha dhuhuri kuliko alasiri inategemeana na wakati. Fa dhuhuri waqtuha yamtad, wakati wake wa dhuhuri ni mrefu zaidi kuliko wakati wa alasiri. Ukiyatizama masaa ya alasiri kama vile yamepungua kidogo na masaa ya dhuhuri yameongezeka kidogo. Amma al-asri fayaqau ba'dahu waqt al-isfirari wa hadha waqtu dharura. Ama alasiri kidogo inaenda unafika mpaka hadi wakati ambao mawingu yameshaanza kuwa ni mekundu kwa kukaribia jua kuzama, na huo wakati ni wa dharura. Umeshaonesha kwamba hapa sasa dhuhuri iko ukingoni kabisa, kwa yule ambao hakuswali kabisa, hapa hapa analazimika aweze kuswali. Qala Sheikhul Islam, yustahabu italatu rak'ati al-ula min kulli salatin ala thaniya. Ni sunna kurefusha rakaa ya kwanza katika swala zote kuliko rakaa ya pili. Wayustahabu an yumidda fil ulayaini wa yuhdhifa fil ukhrayaini, ni vyema ukarefusha katika rakaa mbili za mwanzo na ukapunguza katika rakaa mbili za mwisho. Wa amatul fuqaha ala hadha alhadithi, na wanawachuoni wa fiqhi wanaifanyia kazi hadithi hii. Hili ndilo walilolichukulia wana wachuoni. Hadha alhadith yuayidu ma jaa min annahu qad la yuktasaru almusalli ala alfatiha. Hadithi hii inaunga mkono ile dalili iliyokuja kwamba mtu asiishilizie tu kusoma suratul Fatiha peke yake, bali asome kama ni kiasi cha aya kadhaa au kiasi cha sura fupi fulani. Hii ndio vyema zaidi kama alivyofanya Mtume swalla sallama. Haimaanishi kwamba huu urefu wote wa kiasi cha kusoma suratul Sajida eti alikuwa anasoma suratul Fatiha peke yake, la, bali inaonyesha alisoma na sura nyingine, kwa kama ilivyokuja katika hadithi, alikuwa anatusikilizisha akisoma na baadhi ya aya, kwa maana anasoma aya zingine katika sura zinginezo. Fil ukhrayn min adh-dhuhri wal asri, katika swala ya dhuhuri na alasiri, haithu kana al-ukhrayani fi dhuhri ala nisfi min al-ulayani minhuma, kiasi ambacho rakaa mbili za mwisho zilikuwa ni kiasi cha nusu ya rakaa za mwanzo katika hiyo swala ya dhuhuri. Ma annahu yaqra'u Bi alif lam mim tanzilul kitabi la raiba fi, kiasi cha kusoma hii suratu Sajida. Waqad dallat الروايات الصحيحة على الاختصار على قراءة الفاتحة في الأخريين من الظهر والعصر. Na zimekuja riwaya zingine ambazo zimetuonesha kwamba Mtume swalla sallama alikuwa anaishilizia kusoma suratul Fatiha peke yake katika rakaa za mwisho mwa salatu adh-dhuhr na alasiri, wa qira'atu shay'an ba'da al-Fatiha, na kusoma chochote baada ya kumaliza suratul Fatiha, fil ulayaini min adh-dhuhr, na katika rakaa za mwanzo mwa dhuhuri, wal ulayaini min al-asri, na katika rakaa za mwanzo mwa salatul asri. Maalumun, na hili jambo lilikuwa likijulikana kwa masahaba radhiyallahu ta'ala anhum wa arda, Allah wawie radhi, wa anna wa ma'hum ajma'in, nasi pia Allah turidhie na Allah tufufue pamoja na mtume wa Allah na manabii na masiddiqin na shuhadai na salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Ndugu mtazamaji, natumai kupitia darsa hii utakuwa umefahamu namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akirefusha swala yake ya dhuhuri, na alikuwa akisoma sura baada suratul Fatiha. Tena yakadiriwa kisomo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam cha kusoma katika rakaa za mwanzo ni kama vile kusoma Alif Lam Mim ambayo ni suratu Sajida. Hiyo ni suratu As-Sajida. Suratu Sajida twakadiria ina aya takriban ni 32 kama sio 30 au kama sijakosea, na Allah ndiye mjuzi zaidi. Ndugu mtazamaji, kufikia hapa ni kuombe tuweze kuishilizia hapa kwa leo. Biidhnillahi tabaraka wa taala, tutakutana tena wiki ijayo saa na wakati kama huu hapa hapa Kishki TV. Ahlan wa sahlan wa marhaban bik wa ila liqa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.